Kwa jina naitwa Kuresha, ni mkaaji wa Pipeline. Jana kulikuwa na maandamano, hata tuka tumefungua kazi, so watu wamekuja kutubomolea duka, mafriji, mayoga zote zimeenda sana. Tumeibiwa vitu mingi sana.
Uliweza kuwaona wanakaaje hao waandamanaji?
Eh?
Uliona hao waandamanaji wanakaa namna gani?
Ni vijana wadogo wadogo, hata hatuelewi venye anakaa.
Na ulipoteza vitu kama za how much?
Vitu mingi sana, hata wamebomoa duka la sisi tumezuia wasiibe. Tulikuwa hata brother yangu ameumia mkono, walikuwa wanaturushia mawe. Yaani
Na hizo fridge walichukua ilikuwa na vitu?
Alikuwa anabeba na vitu pamoja na vitu. Friji ilikuwa tano, moja zimeenda na vitu, nimebakisha tatu. Hiyo pia wameharibu. Sasa wamevunja vunja, hata kampuni amebeba leo zingine.
Zilikuwa ni fridge gani na gani ziliibiwa?
Za Ribena ndo imeenda.
Ya Ribena ilikuwa inabeba kiasi gani ya stock?
Stock ilikuwa mingi sana, stock ilikuwa mingi. Ilikuwa imejaa.
Ni kama ya how much?
Ni kama 35,000 hivi stock yenye imeibiwa na hiyo Ribena. Almost 50,000 naelekea.
Na hiyo fridge nyingine ilikuwa ya nini? Ilikuwa 4.
Zilikuwa moja ni ya ice cream, ice cream ilikuwa imejaa, zimeenda zote. Alafu ingine pia ni ya soda, soda ilikuwa imejaa. So zote zimeenda.
Na kwa hivyo hizo zingine zilikuwa za Coca-Cola na hizo zingine zilikuwa ya Ribena.
Ya Ribena.
Zote in total ni kama how much?
So ni pesa mingi sana nikifanya hesabu. Ni pesa mingi sana. Almost 250,000 inatosha. Hiyo stock nimeibiwa inafika 250 and above 30,000, 300,000.
Na milango yako iliweza kuharibiwa?
Mlango imevunjwa pande moja.
Na itakugharimu how much tena kurudisha hiyo mlango yako?
Almost 100 ama 150.
Hivi jana tuliona ni kwa maandamano sehemu nyingi zilikuwa zinavunjwa za maduka.
Hata hiyo si maandamano, ni kutuharibia biashara. Sisi tunajitegemea, sasa wanatuharibia biashara. Tunaomba tu sasa kwa maandamano, najua ni kitu inaendelea kwa nchi yetu, but hawa wanatuharibia kazi, biashara. Sasa kama leo hata singefanya kazi, ningeibiwa hata duka ndani. Sasa unaona? Sisi tunaomba tu usalama, hatutaki maneno mengine. Sisi kama biashara hatutaki hata maandamano. Unaona sasa?
Naitwa jina Hawa Adan. Jana ametufamia hapa dada yangu hiyo. Sasa tunataka tu kitu, tunataka tu amani. Maandamano hata ikikuja tunataka tu amani. Kwa serikali tunaomba tu amani. Ukikuja hata maandamano mengine usifunje mali yetu, usitupeleke sisi hasara. Hasara ametufika saa hii ya kutosha, usituongezee ingine. Maandamano wamekuja, alafu amefuja mai mafriji. Hakuna hata kitu amebakishwa ndani. Mimi mwenyewe iko na duka sijafungua yangu. Hasara ametufikia ya kutosha. Tunaomba tu serikali atuongezee ingine. Akikuja maandamano kwetu ya usalama.
Usalama.